Miradi, heko kwako. Umefanya kazi nzuri ili tukae na wewe siku ya leo kama kiongozi wa hapa ili tuabudu tukiwemo na Rais wa Jamhuri ya Kenya. Mimi sitaongea kwa muda mrefu kwa sababu nataka tumsikize sana Rais wa Jamhuri ya Kenya. Lakini niko na maswali tu. Swali langu la kwanza ni kwa nyinyi watu wa eneo ya Magharibi. Yesu alikuwa na disciples wangapi? Alikuwa na disciples wangapi? 12. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Thomas. Sasa askofu na wenzangu, nimeuliza swali hilo kwa makini sana kwa sababu kwa Biblia hatukuambiwa kama mtu alikuwa wa kabila gani. Lakini saa zingine mimi najiuliza, inaonekana tukizungumza na Waluhya, labda huyu Thomas alikuwa Mluhya. Kwa sababu mambo mengi yakifanyika, yakitendeka, ukitaka ujue who will always inquire kwamba ni gatoto, ni gadieri, garigario na giri gari, ule mtu ana hii swali ni Mluhya. Sisi tunaona kwamba taifa la Kenya linabadilika. Tunaona kwamba yule amechaguliwa kama rais wa Kenya ni Mheshimiwa William Ruto. Mheshimiwa William Ruto ameweka siasa mbali, amekuja pamoja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. His biggest competitor, Raila Amolo Odinga. Sasa amekuja, sasa ndio William Ruto ametembea bara la Afrika nzima, anasema Raila Odinga ana ujuzi na uwezo wa kusaidia Afrika. They have come together. They are uniting us. Lakini bado tunasikia watu wanauliza, ni gadoto, ni gagirigari? Mimi nataka niwaambie, we have moved on. Rais wa Jamhuri ya Kenya is not about vindictiveness. He has to reach out to everybody. Awalete karibu. Tukae pamoja kama taifa. Let us in Western Kenya stop being the doubting Thomas. Let us see what is happening. Let us move forward. Let us unite and rally the country of Kenya behind William Samoei Ruto. Hilo ndio ombi langu. Jambo la pili, nataka niwasihi tuheshimu katiba, tuheshimu sheria na tusiangazie siasa za blackmail. And Mheshimiwa William Ruto, I want to thank you because you have shown that you are elected by all these Kenyans and nobody should attempt to blackmail you. Na bunge, you have also shown your muscle that where somebody is wayward, Parliament can also defend so that leaders can be humble, they can show humility, can show respect, and they can be a unifying factor. Na Mheshimiwa William Ruto ndio anatuongoza pale. Tunakushukuru, uliweka assent kwa sheria ya sukari. It is so important because Tumekuwa tukizungumza, but without the proper legal framework hatungefaulu. Now we have the proper legal framework. And I also thank the legislators who are here. Mimi nataka niwaambie tusonge mbele, taifa liwe moja. Without unity, there'll be no stability.